Afisa kiungo wa mradi wa kudhibiti sumu kuvu Tanzania kwa upande wa Wizara ya Afya. Leo tumekuja mkoani skuli ya Uweleni kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanafunzi wa skuli hii kuhusu sumu kuvu lakini na njia za kudhibiti. Lengo ni kuwa wanafunzi hawa wapate uelewa nini sumu kuvu ili katika shughuli zao za kila siku au wakiwa majumbani mwao waweze kupambana na tatizo la sumu kuvu. Na tunaelewa kwamba watoto wanafunzi wanapojifunza kitu skuli huwa wanakwenda nyumbani na kupeleka ujumbe huu. Kwa hiyo tumewafundisha tukitegemea kwamba watakapofika majumbani mwao watapeleka huu ujumbe ili waweze kujikinga na tatizo ambalo ni la sumu kuvu. Lakini tumeona tuanze na skuli katika kipindi hichi cha maonyesho tutafanya skuli nne katika wilaya zote nne za Pemba, na tumeanza kwa skuli, lakini sio kwamba elimu hii itaishia kwenye skuli. Na Wakala wa Chakula na Dawa kama taasisi ambayo inashughulikia masuala ya udhibiti usalama wa chakula, katika kuendeleza kazi za mradi wa kudhibiti sumu kuvu Tanzania itatoa elimu katika ngazi ya shehia. Sasa hivi tunajipanga kwenda kwenye ngazi ya shehia, tutakwenda kwenye shehia kwa ajili ya kutoa hii elimu kwa jamii ili waweze kujua sumu kuvu ni nini na waweze kudhibiti sumu kuvu na kwa maendeleo ya taifa na uchumi kwa ujumla, kwa sababu tumeona kwamba sumu kuvu ina madhara kiafya, lakini ina madhara kiuchumi na kijamii.
Labda madhara ya sumu kuvu kwa sasa, hili tatizo lina ukubwa wa upana labda kufikia asilimia ngapi mpaka mkaamua sasa mjikite mtoe elimu kuanzia vijijini badala ya kuwa watu tu kupewa elimu kule vituo vya afya, ukubwa wake yani?
Asante. Sumu kuvu kama tulivyoona ni sumu ambayo ina madhara kiafya, na hatujasubiri madhara yatokee ndo tuende kutoa elimu. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa wenzetu wa Tanzania bara kushatokea matatizo ya kuwa watu wamekula chakula ambacho kilikuwa na sumu kuvu wakapata madhara ya kiafya na wengine wakapoteza maisha. Kwa hiyo sisi hatutaki tuje kufikia huko, ndio maana tunakwenda katika maskuli, lakini tunaenda kwenye shehia kwa ajili ya kuwafundisha wananchi. Mradi wa TANPAC umewafundisha mabwana shamba, mabwana afya, lakini wafanyabiashara, wakulima na wafugaji njia za kuweza kupambana na hii sumu kuvu, kwa sababu tunalenga kujikinga na matatizo ya sumu kuvu. Isitokee sumu kuvu, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba.
Nashukuru Wizara ya Kilimo kwa kutupatia fursa ya kupata elimu kwa vijana wetu kuhusiana na sumu kuvu. Tunashukuru kwa dhati kabisa, maana tunajua katika mkoa wa Kusini Pemba tuna skuli za sekondari 24, lakini wakaona kutupa fursa hii skuli ya Uweleni kwetu sisi ni faraja na ni deni kubwa. Lile ambalo vijana wetu wamepata elimu kuhusu sumu kuvu, tunaahidi kwamba tutafanyia kazi kwa vijana wetu kutoa elimu katika jamii na vijana wetu, lakini pia kusambaza elimu hii kwa shule ambazo hazijapata fursa na bahati ya kupata elimu hii. Kwa hiyo tunashukuru Wizara ya Kilimo kwa ujio wao na kutuchagua sisi kama ndio pilot katika wilaya ya Mkoani, na inshallah tunaahidi kuifikisha na kuisambaza elimu hii katika shule nyingine zilizobakia.
Elimu ili tusiweze kula kile chakula kinacho sumu kuvu. Na pia nitashauri jambo jingine, tuweze kudhibiti kile chakula kinacho sumu kuvu.
Tumefaidika sana na elimu hii ya leo. Hapo awali ilikuwa hatujui nini maana ya sumu kuvu, lakini leo tumejua nini maana ya sumu kuvu na madhara yake.